Kwa majina naitwa Flaviana John Kisalala, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kazima. Nilipokea simu ya taarifa ya msiba huu usiku wa juzi, siku ya Jumamosi saa 4 usiku. Nilipigiwa na kijana ambaye ni jirani eneo hili kunipa taarifa kwamba mwenyekiti, hapa jirani kuna msiba, kuna watu wamefariki wawili ambao ni familia moja, mkubwa na mdogo, wakiwa wamepewa dawa na mganga wa kienyeji ili kuacha pombe. Mimi nilifika mpaka eneo la tukio. Kweli nilipofika hapa niliwakuta wale watu wamefariki, lakini nilihitaji taarifa kutoka kwenye familia. Familia walinipa maelezo kwamba kuna mganga alitoka Ufipa aliyeletwa na shemeji yao ambaye anaishi Makanyagio kwa kuja kuishughulikia familia yake. Ndipo na wao walipofanya naye mazungumzo ili kuja kuwashughulikia hawa marehemu wawili waachane na pombe za kupita kiasi. Mganga yule alipokuja hapa nyumbani aliwauliza pombe wanazotumia. Walijibu wanatumia gongo, wanzuki na komoni. Ile pombe aliagiza ikaletwa, ikachanganywa, akachanganya na asali mbichi kwa maelezo sasa ya familia, akachanganya na dawa yake ya kienyeji, akaipasha kwenye moto, akawa amewapa hawa watu wakanywa. Ndani ya dakika 10 walitapika, lakini muda ulivyozidi kwenda ndivyo walivyoendelea kuchoka na kuchoka. Imefika majira ya saa 1 hali ikawa tata. Walipotafuta kumtafuta yule mganga, kwa sababu aliwaambia kwamba watalala kwa muda mrefu kidogo, baadaye nitakuja niwachanje. Kwa walipoona masaa anazidi kwenda mganga haonekani, wakaanza kumtafuta, kufuatilia alikokuwa amekwenda, wakaambiwa alipofika hakukaa, alichukua pikipiki na kuondoka. Wao wenyewe kama familia wakajiongeza kumtafuta daktari kutoka Tumaini Jipya dispensary. Alipofika hapo, alipowachunguza wale marehemu wetu, akawaambia mapigo ya moyo yameshuka sana, wakimbizeni kituo cha afya. Wakawa wametafuta usafiri, wakawainua hao marehemu kuwapakia. Sasa walikuwepo watu wazima ambao wanawafahamu watu ambao wanakufa au mtu aliyekufikia mwisho. Walipowaona wale watu ndani ya bajaji, hatua walionao, walimwambia tuwarudishe nyumbani, hawa watu wamekwisha. Kweli bajaji ilirudi na kuwarudisha nyumbani. Kwa hiyo ndio taarifa niliyopewa na wanafamilia. Lakini na mimi usiku huo nilifanya mawasiliano na uongozi wote kwenye kata, kwa maana ya kuwashirikisha na mpaka polisi kata, lakini mpaka mkuu wa kituo. Lakini kwa ushirikiano mkubwa, mkuu wa kituo alileta askari wake hapa, walikuja kwenye hii familia, lakini wakafuatia hadi yule mama aliyeleta mganga, kwa sababu mganga kiuhalisia familia hawamjui, isipokuwa huyo mama wa Makanyagio ndio anamjua. Kwa hiyo walipomfuatia yule mama, mama yule akawa hayupo, ameshakimbia na mganga ameshakimbia. Ndipo polisi wakachukua miili na kuipeleka hospitali ili ikafanyiwe uchunguzi.
Na kulingana na tukio hili sasa ambalo limetokea, wewe kwa upande wako kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni tukio la ngapi kutokea ukiachia mbali hili la leo?
Tangu nimeingia kwenye uongozi miaka yangu 5, hili ni tukio la kwanza, na niseme tu nimelipokea kwa huzuni mkubwa, na sikutegemea kwamba ninakwenda kumaliza muhula wa miaka 5 nikakutana na kitu kikubwa kama hiki. Ni tukio la kwanza.
Matukio kama hayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara maeneo mengi nchini kwetu hapa. Sasa katika mtaa wako wewe, vijana ambao wako mtaa huu, katika upande wa ulevi, unywaji wa pombe upo kwa kiwango gani kwa kufikia hatua watu wengine kwenda kutumia hivyo kwenda kwa waganga kienyeji?
Ninachokiamini mpaka familia kufikia hatua hiyo ni kwamba unywaji wa pombe umekuwa ni wa kiasi kikubwa. Kumbe mimi niwaombe wawe vijana, wawe watu wazima, basi tuwe tunakunywa pombe kwa kiasi. Ukinywa pombe kupita kiasi ndio inapelekea watu sasa, ili kukusaidia, kwa sababu wanaona umeelemewa sasa, watafute mbinu kama hizo ili utokane na janga kama hilo.
Tumeshiriki wote katika msiba huu, tumeona jinsi watu walivyoguswa na tukio hili, kwa sababu ni tukio ambalo limehuzunisha watu wengi sana. Na wewe kama kiongozi wa mtaa huu umeona jinsi hali ilivyokuwepo hivi sasa. Sasa unatoa wito gani kwa wakazi wa mtaa wako, lakini pia wote ambao wanakusikiliza kwa wakati huu?
Kwanza kabisa, ushauri wangu kwa wanamtaa, kwa ndugu zangu wanakazima, tusiamini sana imani za kishirikina. Mimi ninaamini unywaji wa pombe upo, lakini kama mtu anakunywa pombe kupita kiasi na tunaona kwenye familia kwamba unywaji huu kwetu ni tatizo au kwenye jamii ni tatizo, tuone ni namna gani tunaweza kumsaidia. Hasa kikubwa ni kwa kumpa elimu.
Lakini si kwa kutafuta waganga wa jadi kuja kulipunguza tatizo kama hilo.
Kwa majina naitwa Jafet Stanislaus Kaswele, ni mkazi wa maeneo ya Kazima Lingini, ni mmoja wa mwanafamilia waliokutwa na changamoto ya msiba ya kupoteza ndugu zangu wawili, ndugu Paulo Lazaro Malimba na Dismas Lazaro Malimba. Ni kweli tumepokea kwa masikitiko na kwa maumivu makali kupoteza watu wawili kwa wakati mmoja si jambo lepesi. Nafikiri mambo mengine nafikiri kama wamefika kwenye ngazi za serikali wameweza kuelezea, walikuwepo mwanzo wa tukio mpaka mwisho wa tukio. Ni kweli tunaumia, tunasikitika, lakini tunamwachia Mwenyezi Mungu kutokana na mazingira tayari yameshatukuta hivyo, tumewapoteza ndugu zetu, na tunaweza kusema kuna kitu cha kujifunza, tuepuke na imani, kwa sababu ni kweli huenda tulikuwa tuko sahihi au aliyesubutu kumleta mganga alikuwa yuko sahihi kutokana na changamoto alizokuwa nazo. Wamepoteza mwelekeo wa kimaisha, ikaonekana anataka labda kuwarudisha namna moja ama nyingine kuwa katika hali ya kibinadamu. Lakini kwa sambamba na hilo, tuwezi kusema mambo mengi, tumwachie tu Mwenyezi Mungu, mistake imeshatokea.
Una lipi la kuambia wanaokutazama wakati huu? Sababu familia nyingi pia zinakumbwa na masaibu kama hayo. Anaibuka tu mmoja kwenye familia, inafikia tu ndo anaenda kwa mganga kumtafuta, mara mwingine afanye tambiko, afanye nini. Sasa ninyi imetokea kama hili na tayari umesema awali kwamba mmejifunza. Sasa una lipi la kuambia wale ambao wanakutazama kwa wakati huu?
Kiukweli ni jambo la kujifunza, hutoweza jifunza kama hujaona kitu. Ilikuwa ni kama movie siku ya leo kupangwa majeneza ya watu wawili wa familia moja, ni jambo ambalo linasikitisha. Kwa tunachoomba tuwe makini sana, tuepuke na imani, tujaribu kuwa na taratibu zingine za kuepuka na imani, maana nafikiri chanzo ni imani, na tuwe makini katika watu ambao anapoleta changamoto kama hizi, tuweze kuwa wa kweli. Kupinga ama kukataa ni sehemu ya chonganishi kama tunavyosema, tayari tumeshapoteza watu. Ina maana tayari tuwe tu makini na tuwe watu ambao tunajitambua. Hii mambo ya imani ya kishirikina hizi zinaweza kupoteza maisha kama tulivyokwisha kupoteza ndugu zetu.
Na kwa upande wa hao waliopoteza maisha, wana mke ama watoto wameacha, ama ndio walikuwa wao peke yao hivyo hivyo?
Kweli kila mmoja pale ameacha familia. Nafikiri na familia tayari ilikuwa imeanza kuleta, kama inaposemekana Paulo Lazaro Malimba amezaliwa tarehe 14 mnamo mwezi wa 4 mwaka 1984. Kwa alikuwa ni mtu mzima tayari, alikuwa na familia ya watu wawili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Na kutoka mtoto wa kike tayari alishaleta mtoto, ina maana na mjukuu. Pia Dismas naye Lazaro Malimba alikuwa ni mtu mzima, amezaliwa mnamo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1975. Naye pia ana familia zake mbili, ngali zipo nje na mazingira yetu tunaoishi, lakini sambamba na hilo ni watu wazima tayari walikuwa wameshapata familia. Ila kwa bahati nzuri mbaya, kutokana na changamoto walizokuwa nazo labda za unywaji ama ndo ulevi kupindukia, ilikuwa ni ngumu sana mtu kuishi na familia. Kwa kikweli walikuwa wanaishi random tu, leo utasikia wako maji moto, leo wako hivi, wanapoteza direction, hata mwaka mjaonana miaka mitatu minne mitano, ipo hivyo tu. Ina maana kifupi ya swali lako, hawajaacha mke, bali awali walikuwa ni watu wenye mlolongo mzuri na maisha na fighter vizuri tu. Baada ya kubadilika kiutafutaji na ndio kuanza kupokea taarifa kama hizo kama ni walevi, na maendeleo mengine yakawa ni duni kama mtu asijitambua kwa hilo.
Mkutano, mkutano, mkutano. Ni mkutano mkubwa wa Injili mkoani Katavi Mpanda mjini, ulioandaliwa na makanisa ya EAGT jimbo la Mpanda, utakaoanza tarehe 17 hadi tarehe 21 mwezi wa 7 2024 kuanzia saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 jioni. Ni viwanja vya kanisa la EAGT Makanyagio, madukani nyuma ya shule ya sekondari ya Istikama. Askofu mkuu wa makanisa ya EAGT Tanzania Dr. Brown Mwakipesile kutoka Dodoma.
Atahubiri. Kwaya kutoka makanisa ya EAGT zitakuwepo, zikiwemo Makuhani Kwaya, Agape Kwaya, Baraka Kwaya, Yerusalemu Kwaya na nyingine nyingi. Mkutano huu mkubwa utapambwa na mwimbaji mkubwa wa Injili Sifaeli Mwabuka kutoka Dar es Salaam.
Mimi ni nani? Yesu wangu.
Papa Mihuru, Jeremia Mwakalebela na wengine wengi watakuwepo. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa bure kwa jina la Yesu Kristo. Mathayo 10 mstari wa 8, mmepewa bure, toeni bure. Wote mnakaribishwa.
Kwenye chama chetu cha Babu Kunoga.